Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Tunaendelea na somo letu la misingi. Kama ambavyo nimekuambia ya kwamba somo la misingi ni somo pana sana, lakini pia ndio somo ambalo ukilielewa na ukifanyia kazi kile unachojifunza ndio mahali unapotoka. Leo nilikuwa namwambia binti yangu ambaye ananisaidia, tunasaidiana hapa kurusha hichi kipindi. Nikamwambia kwenye somo la misingi watu wengi hawapendi kusikiliza. Lakini ukileta somo kama la nafasi, somo la kuinuliwa, kupanda cheo, watu watasikiliza sana. Kwa nini? Watu wanapenda kutiwa moyo. Akaniambia mama, madamu watu wanapenda kusikia zile habari wanazotaka kusikia, wanapenda kutiwa moyo. Ni vizuri kutiwa moyo, lakini acha tukwambie ukweli, kwa sababu katika ukweli ambao hautausikia mahali ndio utakaokuvusha. Nikikuombea hata upandishwe cheo ukapandishwa, lakini kama misingi ni mibovu, you will not last on that position. Ndio maana tunajifunza vitu vya ndani. Vitu vya ndani. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, ingia angalia vipindi tulivyofanya vya maombi ya alfajiri kuanzia wiki iliyopita mpaka leo, utaona. Na hili somo litaendelea wiki ijayo, tutakuwa tunashughulikia misingi iliyoharibiwa na roho ya uchawi. Kwa hiyo endelea kusikiliza na kusikiliza. Keep it as your nini? Your akiba. Kuna mahali tu mimi kuna saa Mungu anaweza akanifundisha kitu. Akanifundisha, na kipindi hicho anaponifundisha, anaponipa huo ufunuo naona kama hauko applicable kwangu. Yaani naona hichi kumbe nilikuwa sikijui. Naweza nikakaa hata mwaka, hata miaka miwili, hata miezi. Ghafla ninakuja nakutana na situation, afu Roho Mtakatifu ananiletea ule ufunuo ambao nilipewa. Kwa hiyo tunapojifunza misingi, mtu wa Mungu, uwe na uhakika kuna mahali tu utahitajika kutumia haya mafundisho. Tuliangalia misingi ya eneo kuanzia wiki hii tulivyoanza Jumanne. Wiki iliyopita tuliangalia misingi ya familia mpaka Jumatatu. Na leo tunaendelea. Jana tulikuwa tunaangalia na juzi namna ambavyo Joshua waliharibu misingi iliyokuwa katika eneo la Jordan, mto Jordan, misingi ya Waamori, Wayebusi, wa Girgashi, wale wafalme waliokuwa ng'ambo ya lile ng'ambo ya Jordan. Misingi yao ilikuwa kwenye mto Jordan. Kwa hiyo Joshua waliharibu misingi, wakajenga msingi. Kumbuka walipanga mawe 12 kabla hawajavuka mto. Na yale mawe walipoyasimamisha tu kwenye eneo kavu la ule mto, wakavuka nayo, wakaenda nayo nchi kavu. Kwa nini? Walikuwa wanatengeneza msingi. Kumbuka neno ambalo nilikuambia kwamba kwenye Efeso anasema 2 ya kwamba ninyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo nikakwambia kwamba walivyokuwa wanapanga mawe walikuwa wanatengeneza nini? Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana pia tukaangalia namna Yeriko ilivyoangushwa, namna ambavyo Joshua kwa kutumia miguu yake na wenzake walizunguka siku 6. Siku ya 7 wakazunguka mara 7 wakiwa wanaimba, wakiwa wametanguliza na sanduku la agano, na Yeriko, ukuta wa Yeriko ukaanguka hata chini. Kuna maeneo misingi yake huwezi kuikamata mpaka upewe maelekezo na Roho Mtakatifu. Joshua wakati anavuka Jordan aliambiwa pita, makuhani watangulie wakanyage. Lakini Yeriko aliambiwa zunguka. Tekniki au mbinu utakaopewa kushughulika na misingi ya eneo fulani inaweza ikawa tofauti na mbinu utakaopewa ya kushughulika na misingi katika eneo fulani. Kwa hiyo usije ukakariri ukasema Mwalimu Lydia alisema tutafanya hivi. Tunafuata maelekezo. Neno lina aina mbili za kujifunza. Kuna kitu kinaitwa logos na kingine kinaitwa rema. Logos ni unachukua kama lilivyo kwenye Biblia. Lakini rema unatembea na ufunuo. Kwa hiyo mtu wa logos yeye atasema mwalimu alisema hivi, kwa hiyo ndo hapo hapo. Hapana. Omba Mungu akupe rema, akupe ufunuo zaidi na zaidi. Amen. Ndio maana juzi niliwaambia nikamwambia, jamani, sio kila mtumishi anayetumia maji au mafuta anaenda kinyume. Maana utaweza kukuta tu anasema watumishi wa siku hizi ni waongo. Ndio, Wako manabii wa uongo, sikatai. Hata Yesu alisema ya kwamba wako watu watatumia jina langu, wataniita Bwana Bwana, lakini hawatayatenda mapenzi yangu. Wapo. Lakini nikakwambia hivi vitu it's a biblical. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia nenda mwaga chumvi mahali. Elisha alipelekwa kwenye sosi, chanzo cha maji, wakamwambia maji ya ile eneo ni machungu. Elisha, misingi iliyokuwa inatoa yale maji ilikuwa imeharibika, maji yanatoka machungu, wakinywa watu wanakuwa hawana afya. Elisha akachukua chumvi akamwaga kwenye nini? Kwenye maji. Maji yakawa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Yakaacha kuzaa mapoza. Kwa nini nasema hivi vitu? Unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu kwenye kila eneo. Juzi nikakwambia unaweza ukasoma ile Ufunuo 11:6 akakwambia wana amri juu ya nchi, wanaweza kubadilisha maji na kuwa damu na kupiga kwa kila pigo mara watakapo. Musa alibadilisha maji katika Misri yakawa damu, pigo la Wamisri. Lakini hata sisi sasa hivi bado tuna huo uwezo wa kubadilisha maji na kuwa damu na kupiga kwa kila pigo kila mara tutakapo. Sasa unaweza ukawa unashughulika na misingi, Mungu akakuelekeza tu hivyo, wasema hatukuambiwa hivi. Rema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelekezwa tumia mafuta kabla hujashughulika na misingi. Roho Mtakatifu tu anaweza kukwambia kabla hujashughulika na hii misingi unaotaka kushughulika nayo kwenye eneo, tumia mafuta. Unaanza kusema mafuta ndio nini tena? Sikia Isaya 61:1 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema, wafungwa habari za kufunguliwa kwao, mateka kuwekwa huru. Alimtia kwanza mafuta ndipo akaanza kufanya ile kazi. Na we unaweza ukaambiwa paka mafuta kwanza kabla hujaingia kwenye hichi kitu. Unasema no, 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 hiki sio. No. Mungu akupe ufunuo. Soma neno, pata ufunuo. Soma neno, pata ufunuo. Haleluya. Leo tunaendelea misingi ya eneo. Kwa nini tunashughulika na misingi? Kwa nini lazima tuhakikishe misingi imekaa vizuri? Misingi ya eneo inaweza ikashikiliwa na ghadhabu ya Mungu kutokana na watu kumwacha Mungu. Misingi ya eneo inaweza ikashikiliwa na ghadhabu ya Mungu kutokana na watu hao au watangulizi wao kumwacha Mungu. Haleluya. Ukisoma Biblia wakati kina Joshua wanaingia Kanaani, neno linasema kabla Musa hajafa, kwenye Kumbukumbu la Torati aliwaambia, mtakapoingia ile nchi ya ahadi, mtauketisha, mtausemesha. Kuna milima miwili, mlima Ebali na mlima Gerizimu. Akamwambia katika hiyo milima, mlima Gerizimu mtatamka baraka juu yake, na mlima Ebali mtatamka laana, kwamba watakaokuonea wamelaaniwa, watakaofanya hiki wamelaaniwa. Ebali, sikia neno la Bwana. Sasa anaweza katokea mtu, ngoja tuangalie mstari kama nitaukumbuka vizuri ili tuweze sorry, nataka nikupe kitu kidogo hapa ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha ambacho nilikuwa sijakiweka kwenye notes zangu. Kumbukumbu la Torati 27:4 neno linasema, nawe na iwe mtakapokwisha vuka Yordani, miasimamishe mawe haya ni waagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo.
Bwana Yesu asifiwe. Na huko umjengee, ni Kumbukumbu la Torati 4, na huko umjengee Mungu madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma bado. Sio mstari naoutaka, sio mstari naoutaka, sio mstari naoutaka. Yoshua 8:30. Ndipo Yoshua alimjengea madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima Ebali, kama mtumishi wa Bwana alivyoamuru wana wa Israeli kama ilivyoandikwa. No, I don't get it. Nitaitafuta kesho nitakupa. Kwa sababu kuna kitu hapa nitaka nikuonyeshe. Kuna milima miwili, kuna mlima Gerizimu na mlima Ebali. Mlima mmoja walitakiwa kuweka laana na mlima mwingine walitakiwa kuweka baraka. Na walipofika walifanya kama ambavyo waliambiwa. Kumbukumbu la Torati 11:29. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uiendeayo kumiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Hii ni Kumbukumbu la Torati 11:29. Mstari wa 20, mlango wa 27:12 anasema hawa wasimame juu ya mlima wa Gerizimu na kuwabarikia watu mkiisha vuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukisoma Yoshua 8:33 neno linasema na Israeli wote na wazee nao maakida yao na makadhi yao wakasimama upande huu wa sanduku na upande huu wa mbele ya makuhani Walawi waliochukua sanduku la agano la Bwana, huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzalia, nusu yao mbele ya mlima Gerizimu na nusu mbele ya mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili wawabarikie watu wa Israeli kwanza. Kumbuka milima ilikuwa miwili, Gerizimu na Ebali. Wakaambiwa mkikaa Gerizimu muwabarikie watu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 8:33 na 8:34 anasema na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu hicho. What I want you to see ni nini? Ni kwamba nimekusomea ile kumbukumbu. Walipovuka tu Yordan, kumbuka walitengeneza misingi mto Yordan, wakavuka. Kabla hawajafanya chochote, ndani ya milima miwili, mlima mmoja waliwabarikia watu, mlima wa pili unaoitwa Ebali walitamka laana kwamba yoyote atakayemvamia Israeli, yote atakayefanya kinyume na amelaaniwa, yote atakayefanya hivi na hivi. Sasa nachotaka ukione ni hiki. Walipotamka baraka, walipoiketisha baraka Gerizimu, baraka iliketi. Kuna maeneo automatically ukiyatamkia baraka, baraka inaketi. Kuna misingi ya eneo automatically ukitamkia laana, laana inaketi. Au unaweza ukawa una struggle kwamba oh, mbona anafanya biashara hapa biashara hazitoki, mbona analima hapa hapalimiki. Nyuma kuna viapo au kuna maneno ya laana yalishatamkwa. Jana nilikwambia laana Ebali ilishatamkiwa laana. Kwa hiyo yeyote atakaenda akasimama pale kwenye mlima Ebali, kuna laana iko pale. Ni lazima ujue kwanza ni namna gani ya kushughulika na viapo vilivyokaa kwenye maeneo. Ghadhabu ya Mungu, walipoambiwa tamkeni baraka, baraka ya Mungu ilishuka. Walipoambiwa watamke laana, laana ilishuka kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ghadhabu ya Mungu ikishuka, kwa sababu Mungu amewaagiza watu wafanye kitu fulani mahali fulani, wengine wamepewa maagizo hawakufanya. Ghadhabu ya Mungu ikishuka kwenye eneo, usikimbilie kuanza kufanya vitu mahali ambako hujashughulika na misingi ya eneo, kwa sababu unaweza ukakutana na hiyo ghadhabu iliyokaa hapo ukashindwa kutoboa. Watoto wa mjini wanasema. Sasa nataka tuone mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi na kitu alichopitia wakati alipoingia madarakani. Samuel wa pili Mlango wa 21 mstari wa kwanza, neno linasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa sababu ya Sauli na kwa sababu ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Wasomaji wa Biblia tunajua namna ambavyo Daudi aliingia madarakani. Ni baada ya Sauli kufa. Na Sauli alikufa kwa sababu gani? Neno linasema katika Samuel wa kwanza mlango wa 15. Sauli aliposhindwa kufuata maagizo ya Mungu katika eneo la utii, aliambiwa nenda kapige Amaleki wamalize. Wamalize. Sauli alienda akapiga, akachukua vitu vizuri vizuri, ng'ombe wanono wanono, mifugo mizuri, dhahabu, fedha, akamchukua na mfalme anaitwa Agagi, akamleta. Samuel akamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko sadaka zako. Maki alimwambia Samuel, nimevileta hivi vitu kwa sababu tunamtolea Mungu nini? Sadaka. Kutoa sadaka ni jambo jema, lakini unatoa katika maagizo yapi? Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipoasi pale akaondolewa ufalme wake. In spiritually aliondolewa ufalme, akaanza kuhangaika. Ndio kipindi Samuel anaambiwa kamtie Daudi mafuta. Tunajua jinsi vurugu ambazo Daudi alitembea nazo. Daudi alipakwa mafuta, lakini ufalme alikuja kupata miaka 15 baadaye kama sikosei. Mpaka anakuja kupata ufalme after 15 years alikuwa amestruggle. Sasa Daudi anapata ufalme, anapoingia tu kwenye ufalme anakutana na njaa. Tena neno linasema njaa ya miaka 3, mwaka kwa mwaka kwa mwaka kulikuwa na njaa. Ukisoma Biblia yako anasema Daudi akautafuta uso wa Bwana, akautafuta uso wa Bwana. Tunaposhughulika na misingi mibovu, ni lazima tuutafute uso wa Bwana. Unapoingia kwenye nyumba yako, tafuta uso wa Bwana. Unapoingia ni mchungaji, umepangiwa usharika sijui gani, kanisa gani, sijui ni kigango gani, tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana kabla hujaanza. Ni mtumishi umeenda kufanya huduma, tafuta uso wa Bwana kwanza. Umeajiriwa sehemu, tafuta uso wa Bwana kwanza. Tafuta uso wa Bwana kwanza. Na nina uhakika Daudi alipoingia, he was excited na ufalme. Lakini akashangaa mwaka wa kwanza kuna njaa, akafikiri ni kitu cha kawaida. Mwaka wa pili kuna njaa, akafikiri kitu cha kawaida. Mwaka wa tatu Daudi akaamua kuutafuta uso wa Bwana. Sasa sisi ambao tunapata neema ya kujifunza, tunaepushwa na mambo mengi, tunatakiwa kuutafuta uso wa Bwana kabla mambo hayajaharibika. Huwa napenda kudili na vijana. Nawaambia kwa mfano siku hizi ukiona harusi jinsi zinafungwa, unaona watu wamechangamka, mabinti wanakatika mbele hadi za baba wakwe zao, wanacheza, ndio you are excited, wanarukaruka, saa ingine wanafanya vitu vya ajabu mpaka wanasema where are they getting this overconfidence? Wanaimbia mashairi wapenzi wao waume zao. Sasa wanawaambia mabinti, umetoka kwenye phase moja ya maisha, unaingia upande wa pili ambao ni giza totoro, hujui hata mume huyo ambaye anakuoa au mke unayemuoa, it's like you are starting afresh. Hata kama mmekaa uchumba wa miaka 10, miaka 7, miaka 8, miaka 5, unapoamua kutangaza ndoa ni kama unafungua ukurasa mpya. Huwa nawaambia instead of katika ring mbele za watu, unacheza, unajiangalia, wekeza kwenye maombi, tafuta uso wa Mungu. Mungu, ninaenda kwenye misingi aina gani? Nimetoka kwa babangu na mamangu. Mimi niliolewa nikiwa na miaka 28. Okay, nimekaa na mzee Mcharo na mke wake kwa miaka 28. Leo ninaenda familia nyingine ambayo ni totally siijui. Badala ya kufanya mbwembwe, tafuta muombaji, tafuta waombaji hata wawili. Wekeni kambi ya kufunga na kuomba. Mwambie Bwana, ninaenda kule, nionyeshe misingi ya ile nyumba ikoje.
Ninaenda kuanza kujenga ndoa. Wale mliokaa kwenye ndoa mnajua miaka 0 hadi 10 mnajua sekeseke lake. Ni kipindi cha kutengeneza misingi. Okay, mwingine anasema 10 mingi. Okay, 0 basi mpaka 5. Mnajua kipindi hicho kina vurugu nyingi. Unamwambia Bwana, ninachotamani kuona nitengeneze misingi ya ndoa ambayo ni mizuri, ambayo nitaacha alama kwa watoto wangu, kwa ukoo wangu, kwa kule kwa wakwe zangu, kwenye taifa nitaacha kitu. Watu wanawekeza kutafuta magauni ya gharama, wanawekeza niende saluni gani ambao nitapendeza niwe different. Ndio ni vizuri, lakini tengeneza kwanza misingi kwenye msuli wa maombi, tengeneza kwanza ndani, tafuta kwanza uso wa Bwana, kaa mlingane Bwana, mwambie ninaenda kwenye kitu kipya, tengeneza misingi ya ndoa yangu. Robo shaka rabo sika. Niliwahi kukutana na binti mmoja kipindi hicho ninafanya kazi ya sheria, akaja akaniambia, dada, nataka kuachana na mume wangu. Nikamwambia mmekaa muda gani? Akaniambia tuna miezi 3. Nikamwambia mna miezi 3 unaachana. Hata sheria yenyewe, sheria inasema at least miaka 2. Sasa miezi 3 unaachana ndugu yangu. Akasema dada, vurugu zilianza siku ya honeymoon. Amenitoroka chumbani kaenda, sijui alienda wapi, sijui alienda basi, sijui alienda kwa wanawake wengine, karudi. Nikamwambia what? Akasema siku ya honeymoon dada. Sikia, narudi kule kwenye ajenda. Daudi alipoingia kwenye ufalme hakujua kama kuna watoto wa mjini wasema zali. Hakujua kwamba kuna zali limeachwa na Sauli. Hakujua kwamba kuna shida imeachwa na Sauli. Kwa hiyo alianza kuenjoy ufalme. Kumbuka alikuwa ametoka kuchunga ndama, ng'ombe wa baba zake huko, ametolewa porini, akapigana akapigana kwa nguvu ya Mungu mpaka akaingia ikulu. Kwa hiyo he was excited, by the way. As a human being you will be excited. Alifurahi, akasahau. Mwaka kwanza, wa pili, wa tatu, akashtuka akasema hii njia sio ya kawaida, akaanza kutafuta uso wa Bwana. Binti ananiambia since honeymoon aliniacha hotelini kaenda kwa wanawake wenzie. Nikasema you guys, iwekeza kwenye maombi. Wekeza kwenye maombi. Wengi hawakumbuki kuwekeza kwenye maombi. Wengi hawakumbuki kumuuliza Mungu, nyumba ninayoenda kuoa, nyumba ninayoenda kuolewa imebeba misingi gani? Misingi iliyoko ikoje? Na sisi tunaenda kutengeneza misingi gani? Ni partners wangapi wanakumbuka kukaa na kuomba? Nakumbuka wakati huo tuko chuo kikuu, nilikuwa na marafiki zangu wawili, mmoja anaitwa Stella, mwingine anaitwa Esther. Huko alipo Mungu awabariki. Tulikuwa tunaweka muda wetu wa kuomba kwa ajili ya ndoa ambazo Mungu atatupa. Na kipindi cha miaka 23, 24, 25, hii miaka hii wasichana mnakuwaga ni wazuri, mnakuwa approached na kila mtu. Kila mtu anakuapproach, anakuambia leo nataka nikuoe. Na at that time tulikuwa tuna listi, wanakuja watu kwa mwezi unakuweza ukawa approached hata na watu 10 wangapi wanataka, na kila mmoja anakuambia anataka kukuoa. Hujui yupi ni yupi. Nakumbuka kile kikundi chetu cha watu watatu. Tulikuwa tunapanda University of Dar es Salaam, kuna sehemu kule juu magorofani, tunakaa kule juu tunafunga na kuomba, tunalia, tunamwambia Mungu, what kind of guys are you giving us? Nakumbuka rafiki yangu Stella alikuwa anasema mimi nataka niolewe na mzungu. For sure sasa hivi ameolewa na mzungu, yuko Ujerumani. Tulikuwa tunaomba, tunafunga na kuomba, tunamwambia Mungu tunaolewa na watu aina gani? Sasa hivi ni mabinti wangapi mnakumbuka kufunga na kuomba? Utafunga na kuomba Mungu akupe mume. Okay, amekupa mchumba huyo hapo. Umekumbuka kuombea misingi yako kabla hujaingia kwenye ndoa. Okay, niondoke hapo. Daudi aliomba. Alipotafuta uso wa Mungu akaambiwa ni kwa sababu ya damu aliyomwaga Sauli ya Wagibeoni. Sasa hao Wagibeoni walikuwa ni kina nani? Kabla hatujafika hapo, Yoshua 9:3-15. Yoshua 9, ngoja tusome Yoshua 9:3-15. Yoshua 9:3-15. Neno lasema, lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, Wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgal, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordan. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtori. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, muende mkawalaki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu. Basi sasa fanyeni agano basi nasi, Huu mkate wetu tuliutoa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka raruka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikukuu kama vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakawatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa makutano wakawaapia. Mstari wa 16, kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia tunaijua hii habari. Joshua wameshaingia Kanaani na wamepiga makabila mbalimbali walikuwa wanayakuta. Wakatokea ile kabila la Wagibeoni. Wagibeoni wakasikia namna ambavyo kina Joshua walikuwa wanateka maeneo, wanaua watu, wanawaondoa, wanateka yale maeneo. Wakasema hapana, sisi hatukubali, ngoja tujifanye sisi tunatokea mbali kama nilivyosoma. Kwa hiyo neno linasema wakaenda wakawadanganya kina Joshua kwamba sisi sio wenyeji wa ile eneo, ili wasije wakauawa. Neno lasema Waisraeli hawakutaka shauri kinywani mwa Bwana. Walifanya kosa la kutokumuuliza Mungu, tuambie hawa watu ni wa kweli au ni waongo. Wakaingia agano, wakaapiana kwamba hatutawaua. Baada ya siku tatu wanagundua kwamba wale watu ni wapale. Israeli wakakasirika, lakini wakasema kwa sababu tumeshafanya agano nao hatuwezi kuwaua. Kilichopo, mtafanya kazi za shokoa, mtatupasulia kuni, mtachota maji. Ikawa ndio kazi ya Wagibeoni, wakawa ni watumwa wa Israeli. Kwa sababu hawa walishaapiana hawatawaua. Ukija ukisoma neno la Mungu utagundua katika kitabu kile cha Samuel, sikumbuki Samuel ngapi, nitakuletea neema ili Mungu atakavyonipa neema. Lakini nataka nikwambie tu, Sauli alikuja akaua Wagibeoni. Sauli mfalme akaenda kinyume na kiapo cha Joshua. Kwa hiyo damu ikamwagika katika ardhi ya Israel. Sasa ukisoma Hesabu 35:33 neno linasema hivi mtaitia, Hesabu 35:33, hivi mtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitendo cha Sauli kumwaga damu ya Wagibeoni ambao walishaingia nao agano Israeli huko nyuma kwamba hatutawaua, kulinajisi ardhi, misingi ya eneo ilinajisika. Kwa hiyo Daudi anaingia, vyakula vinavyooteshwa, mazao yanaoteshwa kwenye ardhi hayachipuki, mvua hazinyeshi. Kwa sababu gani? Ilikuwepo damu inapiga kelele kutoka ardhini. Kumbuka, Kaini alivyomuua Abeli, Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Ardhini. Kuna maeneo tunayoishi watu wa Mungu, kuna damu za watu zinapiga kelele kutoka ardhini. Jana au juzi nilikupa mfano nikakwambia angalia maeneo yanayopata ajali zinakotokea sana. Utashangaa hilo eneo labda mwaka jana au lini kulitokea ajali. Ni lazima watoke watu ambao wana maarifa ya rohoni waende kuomba pale. Ukiomba pale zile ajali unashangaa zimekwisha. Kwa nini? Damu ya nduguyo inanililia kutoka ardhini ikidai kisasi. Ndio maana kwenye Ibrania 12:24 anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Ya kwamba iko damu ya Yesu inaonena mema kuliko damu za wanyama, kuliko damu za wanadamu. Na ndio maana watu wanaotegemea miungu kila mwaka au kila baada ya kipindi wanaenda kuhuisha miungu yao. Kwa nini? Damu inaita. Eneo unaloishi, eneo unakofanya kazi. Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja, akawa ananiambia akifika ofisini akitaka kuomba hawezi kuomba. Akaamua kufunga na kuomba, akapata nguvu ya kuomba. Baada ya muda mwajiri wake akamwambia, sitaki uendelee kukaa hapa kwenye hiyo ofisi, ninakufukuza hata kama wewe ndio unanifanyia kazi vizuri. Asema alichokuwa anashangaa ni kwamba yule bwana alikuwa kila ndani ya muda anakuja anachinja mbuzi ofisini na wanagaiwa wafanyakazi. Akasema mimi Roho Mtakatifu akaniambia no, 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 I can't take it. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi Yesu alisema ni kali na mambo mengi ya kusema nanyi, lakini ninaona hamna uwezo wa kuyahimili. Mambo ya rohoni ni mambo mengi sana. Tukijifunza kumpa Roho Mtakatifu sikio na macho ya kuona, atatufundisha. Daudi alipoutafuta uso wa Bwana, Mungu akamwambia ni sababu ya Wagibeoni waliouawa. Na ukifuatilia kusoma kitabu kile cha Samueli wa pili 21 yote, utagundua kwamba Daudi kulingana na Kumbukumbu la Torati waliambiwa damu iliyomwagika haiwezi kuacha kudai kisasi isipokuwa imepewa damu nyingine. Kwa hiyo alichofanya Daudi ni nini? Alienda kuchukua watu wa Gibeoni, aliwaita wale masalia ya Wagibeoni, akamwambia tunafanyaje? Wakasema tupe watu, nafikiri ni 7 au wangapi. Pata muda soma Biblia yako mlango wa 21 Samuel wa pili. Akamwambia tutundikie watu kutoka nyumba ya Sauli. Daudi akachukua watu wote akamwacha Mefibosheti mtoto wa Jonathan. Akachukua watu waliokuwa ndugu wa Sauli akawatundika wakauawa. Ndipo njaa ikaisha. Sikia mtu wa Mungu, katika Agano la Kale walitumia damu za wanyama, walitumia damu za watu ili kuweza kunyamazisha kelele zilizokuwa zinapigwa juu ya ardhi au misingi ya eneo iliyokuwa imeharibiwa na uovu. Lakini sisi wa Agano Jipya tuna damu ya Yesu ambayo popote unapoenda ile eneo unaanza kujenga misingi kwa damu ya Yesu. Unanyunyiza damu ya Yesu au unamwaga damu ya Yesu. Unatamka na neno la uzima kwenye ile misingi. Kuna vitu tu Mungu atakufungulia. Kuna namna utaanza kutembea kwa namna ya ajabu kwa sababu umeiponya ile ardhi. Nenda mbele za uso wa Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana akufungue macho uone mahali ambako misingi mibovu imesimama, akaiponye ile misingi. Yeremia anasema utakieni amani ule mji mlikochukuliwa mateka, maana katika amani yake huko mtafanikiwa ninyi. Huwezi kutenganisha mafanikio yako na eneo. We are connected to the land. We are connected to heaven. Hayo ni malango, nilikuambia na maji ni malango. Huwezi kufanikiwa nje ya eneo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utashangaa kitu kimoja anasema, ardhi ikampigania yule mwanamke, mtoto wake hakuuawa. Eneo ambalo nyayo zako zinakanyaga, eneo unakofanya biashara, eneo unakofanya huduma, eneo unakofanya ulikoajiriwa, eneo unaloishi na familia yako limebeba mafanikio yako. Sasa misingi yake imejengwa kwenye nini? Mwambie Bwana nifunulie nipate kuelewa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa kuwa unasema nasi kwa namna ya ajabu. Ninakutukuza, ninakubariki. Kama kuna ombi ninaweza kuomba kwa mzigo asubuhi hii Bwana, ninaomba sawasawa na Paulo alivyoombea Waefeso katika mlango ule wa kwanza mstari ule wa 17 na kuendelea. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba macho ya watu wako yatiwe nuru. Tutiwe nuru katika macho yetu ya ndani, tupate kuona yale ambayo Bwana yamesitirika katika ulimwengu wa roho, juu ya misingi ya maeneo tunakoishi, juu ya misingi ya maeneo tulikoajiriwa, juu ya misingi ya maeneo tunakofanya biashara zetu, juu ya misingi ya maeneo tunakofanya huduma, juu ya misingi ya maeneo popote ambako Bwana tunatakiwa kupita. Baba, ninaomba macho yetu yatiwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo, tupate kuona namna unavyotaka tuone. Baba, ukaachilie na nguvu ya kushughulika na maeneo hayo. Achilie ufunuo kwa baba yule, kwa mama yule, kwa kaka yule, kwa dada yule, ufunuo wa namna ambavyo ataweza kushughulikia hiyo misingi, ili Bwana misingi ile ikajengwe juu ya jiwe kuu la pembeni, Jehova Yesu, likapate kuweza kusimama, ikampigania, akapate kufanikiwa mafanikio yale ya kimungu, akapate kukuzalia wewe matunda, na matunda anayozaa yapate kukaa katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu afunikwe kwa damu ya Yesu. Baba, roho za malipizi na visasi na vikataa kwa jina la Yesu. Atiwe nguvu ya kusimama katika huo ukoo wake, katika hiyo familia yake, atiwe nguvu katika hiyo organization anayofanya kazi, atiwe nguvu katika huduma yake, atiwe nguvu katika biashara yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaibariki siku yetu tukiomba utembee nasi na umalize pamoja nasi Bwana. Tuwe washindi katika kila eneo ulilotupa katika jina la Yesu. Ninaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. E Bwana, tunakushukuru. Tunaomba tunapoenda kutoa sadaka zetu, Baba, ukapigane kwa ajili yetu, ukapigane dhidi ya kila misingi mibovu. Tunaunganisha sadaka zetu na sadaka ya damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa. Jina ni Lydia Mcharo. 0714 60 72 42, 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo Pesa na jina ni Lydia Mcharo. Kumbuka kusubscribe kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia Rehoboth Online Radio. Kumbuka, ili uweze kutusikiliza kupitia Rehoboth Online Radio kwenye simu yako, hakikisha umedownload application ya Play kwenye Play Store yako, application ya Radio Box, Online Radio Box. Then utaingia katika Tanzania, search Rehoboth Radio. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amen.